Waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant atangaza kwamba Iran itakuwa kama Gaza na Lebanon, maana yake itachakaa sana katika nyakati zijazo. Waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant ameionya Iran kuwa ikiwa jamhuri hiyo ya Kiislamu inataka kuidhuru Israel huenda ikaathirika sawa na Gaza au Beirut. Kwa upande mwingine, kamanda wa jeshi la wanamaji la IRGC anasema tumeandaa mazingira kukabiliana na adui wetu. Akizungumzia shambulio la hivi karibuni la makombora dhidi ya Israel, Bwana Gallant amesema Iran ililenga vituo viwili vya jeshi la anga la Israel, lakini wa Iran hawakuharibu zana zetu za kijeshi na jeshi la anga. Hakuna ndege iliyoharibiwa na hakuna kikosi cha anga kilicholemazwa. Yeyote anayefikiria kujaribu kutudhuru, kutatuzuia kuchukua hatua, anapaswa kuangalia kile ambacho tumefanikiwa huko Gaza na Beirut. Katika siku zilizopita baada ya shambulio la pili la moja kwa moja dhidi ya Israel ambalo Iran iliita kama kulipiza kisasi, hali ya wasiwasi na vita kuzuka imeongezeka. Hata hivyo, Iran inasema kwamba Israel inadai hakuna kilichoharibiwa, lakini imeweza kuharibu mambo mengi katika taifa lao. Iran inadai imeharibu maeneo ya kambi za kijeshi za Israel, lakini pia imeharibu maeneo mengi pamoja na maghala ya silaha huko nchini Israel, kwani wanasema maeneo waliorushia makombora yao ni pamoja na yale maeneo ambayo yalikuwa na kambi za kijeshi za Israel. Waziri Mkuu wa Israel amelitaja shambulio la hivi majuzi la IRGC moja ya mashambulio makubwa zaidi ya makombora balisti katika historia na kusema kuwa Iran italipa gharama yake. Iran kwa upande wao wanasema kuwa shambulio la pili la moja kwa moja dhidi ya Israel lilikuwa ni kujibu mauaji ya Ismail Haniya, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas mjini Teheran, na mauaji ya Hassan Nasrallah, katibu mkuu wa Hezbollah nchini Lebanon, na Brigedia Jenerali Abbas Nilforoushan, mmoja wa makamanda wakuu wa jeshi la Quds la IRGC huko Dahia, Beirut. Kwa upande wake, kamanda wa wanamaji wa jeshi la IRGC anasema kwamba wameandaa mipango tofauti kwa Netanyahu kucheza na moto. Kamanda huyo wa jeshi la wanamaji la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu nchini Iran IRGC amesema kwamba mipango tofauti imeshaandaliwa kwa ajili ya Netanyahu kucheza na moto pamoja na majeshi yake. Alireza Tangsiri alikiambia kituo cha habari cha Iran kwa lugha ya Kiarabu cha Al-Alam Seda wa Sima kwamba anaonya maadui ikiwa wanataka kucheza na moto katika eneo hilo watachukuliwa hatua madhubuti. Wakati huo huo, Bwana Tangsiri anasema kwamba ikiwa maslahi yao ya kitaifa ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran yataathiriwa, hawataonyesha hisia yoyote, lakini zaidi ni kufanya mashambulizi ambayo Iran inaweza ikawa magofu. Kamanda huyo wa jeshi la wanamaji la IRGC anasisitiza kwamba kikosi hicho kinajitayarisha kwa hali yoyote. Moja ya kesi hizi ni Netanyahu kucheza na moto na kuwasha moto wake, na hata tumeandaa mafunzo tofauti kwa hilo na tumejiandaa kwa ajili ya mapambano. Waziri wa mafuta wa Iran yuko nje ya nchi na anazungumzia juu ya miundombinu ya mafuta ya Iran kutokana na kwamba Israel imetangaza kwamba moja ya maeneo muhimu ambayo watashambulia ni pamoja na vituo vya mafuta. Waziri wa mafuta wa Iran Hassan Paknejad alizuru kisiwa cha Kharg kutembelea vituo vya mafuta na kukutana na kamanda wa kitengo cha 4 cha jeshi la wanamaji la IRGC. Na katika mkutano huo, waziri huyo wa mafuta wa Iran alimsifu Mohamed Hussein Barghash kwa kudumisha usalama wa majukwaa ya Pars Kusini. Kitengo cha 4 cha jeshi la wanamaji la IRGC Tharulla linawajibika kwa ulinzi wa usalama wa eneo muhimu ikiwa ni pamoja na majukwaa ya mafuta ya Pars Kusini na vifaa vya pwani. Kisiwa cha Kharg ndicho kituo kikuu cha mauzo ya mafuta nchini Iran, na wakati wa vita vya miaka 8 vya Iran na Iraq kililengwa mara kwa mara na jeshi la wanahewa la Iraq. Frank Gardner, mwandishi wa masuala ya usalama wa shirika la habari la BBC, anasema kuwa ulipuaji wa mabomu mjini Kharg utakuwa mgumu kwa sababu ndege za Israel zitalazimika kupita katika anga ya nchi ya Kiarabu au kupitia rasi nzima ya Arabia, jambo ambalo zinahitaji kujazwa mafuta ya kutosha, lakini pia makubaliano na nchi ambazo ndege hizo zitapita. Safari ya Bwana Paknejad katika kisiwa cha Kharg kimefanyika huku kukiwa na uvumi kuhusu uwezekano wa Israel kushambulia vituo vya mafuta vya Iran.
Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yanajiri wakati huu. Nawe unayo nafasi ya kulike, unayo nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Dam Hussein. Kikubwa tu endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News.